قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون.
Sema, ni nani anayekuruzukuni kutoka mbinguni na kwenye ardhi? Au ni nani anayemiliki kusikia na kuona? Na nani amtoaye hai kutoka maiti na akamtoa maiti kutoka aliye hai? Na nani anayedabiri mambo yote? Watasema, Allah, Mwenyezi Mungu. Basi sema, je, hamchi?
فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون.
Basi huyo ndiye Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wenu wa haki. Na kipo kitu gani baada ya haki isipokuwa upotovu tu? Basi huwaje mkageuzwa?
كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون.
Ndiyo kama hivyo kauli ya Mola wako mlezi itakavyowathibitikia wale waliopotoka ya kwamba hawatoamini.
قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون.
Sema, je, yupo katika miungu yenu ya washirikina aliyeanzisha kuumba viumbe na kisha akavirejesha? Huwaje basi mkadanganywa?
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون.
Sema, je, yupo katika miungu yenu ya ushirikina anayeongoa kwendea haki? Sema, Mwenyezi Mungu anaongoa kwendea haki. Basi je, anastahiki kufuatwa ni yule mwenye kuongoa kwendea haki au asiyeongoa ila aongozwe yeye? Basi nyinyi mna nini? Mna hukumu namna gani?
وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون.
Na wengi wao hawafuati ila dhanna tu. Na dhanna haifai kitu mbele ya haki. Hakika Mwenyezi Mungu anajua yote wanayoyatenda.
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين.
Na haiwezekani Qurani hii kuwa imetungwa na haitoki kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hii inasadikisha aliyotangulia na ni mfafanuo wa kitabu kisicho na shaka ndani yake kutokana na Mola mlezi wa viumbe vyote.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Je, ndiyo wanasema ameizua? Sema, hebu leteni sura moja mfano wake na muwaite mwawezao isipokuwa Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi mnasema kweli.
بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
Bali wameyakanusha wasioyaelewa ilmu yake kabla hayajawajia maelezo yake. Kadhalika walio kabla yao walikanusha vile vile.
Basi angalia jinsi ulivyokuwa mwisho wa madhalim hao.
ومنهم من يؤمن به ومنهم من لا يؤمن به وربك أعلم بالمفسدين.
Na miongoni mwao wapo wanaoiamini na miongoni mwao wapo wasioiamini. Na Mola wako mlezi anawajua vyema mafisadi.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Ewe mtume, lingania kwenye tauhidi safi na useme, nani anayekuleteni riziki kutoka mbinguni inapoteremka mvua na katika ardhi inapomea mimea na kuzaa? Na nani aliyekupeni kusikia na kuona? Na nani anayetoa vilio hai kutoka na vilivyo maiti kama mimea nayo ni hai kutoka na ardhi maiti? Nani anayemtoa maiti kutoka na hai na kama mtu anavyokufa? Na nani anayepanga na kuendesha mambo yote ya ulimwengu kwa kudura yake na hikima yake? Wataungama, hapana pa kukimbilia. Kwa hakika ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mtenda yote, ewe mtume. Waambie watapoungama, si wajibu mkubwa kuitii haki na kumhofu Mwenyezi Mungu mmiliki ufalme wote? Huyo basi ndiye Mwenyezi Mungu mliyemkiri, na yeye tu peke yake ndiye Mola wenu mlezi aliyethibiti kuwa ni Mola na mlezi, na akapasa kuabudiwa pekee, wala hapana mwinginewe. Na hapana baada ya haki ya umoja wa Mwenyezi Mungu na kumwabudu yeye tu ila kutumbukia katika upotovu, nao ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kumwabudu mwinginewe. Basi vipi mnaiacha haki mkauendea upotovu? Kama ulivyothibiti uungu wa Mwenyezi Mungu na kumwabudu yeye, vile vile imethibiti hukumu juu ya waliotokana na amri ya Mwenyezi Mungu wakamuasi kwa kuwa hawaifuati haki. Kwani hakika Mwenyezi Mungu mtukufu hawaongoi kwenye haki ila wanaoishika njia yake, sio wanaofanyia waasi. Ewe mtume, waambie hao washirikina, yupo yeyote katika hao mliowafanya washirika wa Mwenyezi Mungu mkawaabudu awezaye kuanzisha kuumba tangu mwanzo na tena akarejea tena baada ya kushatoweka? Hapana shaka watashindwa kujibu. Basi hapo tena waambie Allah Mwenyezi Mungu tu peke yake ndiye anayeanzisha kuumba kutokana na kutokuwepo, na tena viumbe vikitoweka huvirejesha. Vipi basi nyinyi mnaiacha imani? Ewe mtume, waambie hao washirikina, yupo yeyote katika hao mliowafanya washirika wa Mwenyezi Mungu mkawaabudu awezaye kupambanua baina ya uongofu na upotovu, akawaongoza watu kwenye njia ya haki? Watemewa. Basi je, yupi bora kufuatwa? Mwenye kuweza kuongoa kuendea haki au asiyeweza hata kujiongoa nafsi yake? Naye huyo hawezi kumuongoa mtu ila yeye anahitaji mtu wa kumuongoa. Hao ndio kama wakuu wa makafiri, mapadri na mamonaki ambao ndio mmewafanya ni waola mkamwacha Mwenyezi Mungu. Nini basi kilichokupelekeeni kukengeuka kama mkawashirikisha hawa na Mwenyezi Mungu? Na nini hali ajabu iliyokusukumeni kwenye hizo hukumu na sheria za kigeni? Wengi wa washirikina hawafuati katika itikadi zao ila dhana potovu zisizokuwa na dalili zozote. Na kwa ujumla, dhana haifidi kitu, wala haiwezi kuwa ni badala ya kuijua haki, na hasa ikiwa dhana yenyewe ni ya kuzua tu kama hizi dhana za washirikina. Na hakika Mwenyezi Mungu anayajua vyema wayafanyayo wakuu wa ukafiri na wafuasi wao, na yatawalipa kwa hayo. Haiwezi kutokea kuwa hii Qur'an haizue mtu yoyote, kwani katika kuwa haiwezi kuigwa, na katika uongofu wake na hukumu zake hayumkini kuwa itoke kwa yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Nayo inasadikisha vitabu vya mbinguni vilivyotangulia katika mambo ya haki yaliyotajwa humo, na inaweka wazi yaliyokwisha andikwa na kuthibitishwa katika mambo ya hakika na sharia. Hapana shaka kuwa Qur'ani hii ina cheo maalum kwa Mwenyezi Mungu, nayo ni muujiza ambao hapana mtu anayeweza kuleta mfano wake. Bali hawa washirikina wanasema Muhammad kaizua hii Qur'ani mwenyewe. Ewe mtume, waambie ikiwa hii Qur'ani ni kazi ya mwanadamu, basi nyinyi leteni sura moja tu mfano wake, Na mwatake mwatakao isipokuwa Mwenyezi Mungu waje kukusaidieni ikiwa nyinyi ni wasema kweli katika madai yenu kuwa hii Qur'ani nimeitunga mimi. Bali hawa washirikina wamekimbilia kuikadhibisha Qur'ani bila kuzingatia, wakajua yaliyomo ndani yake. Wao wenyewe hawakutazama mna nini, wala hawakusita kuitafuta tafsiri yake na kutaka kuelewa hukumu zake kwa kuuliza wenginewe. Na kukadhibisha namna hii bila ujuzi ndivyo walivyowakanusha makafiri wa kaumu za zamani mitume wao na vitabu vyao. Basi ewe mwanadamu, angalia yalishiaje mambo ya waliokadhibisha waliotangulia. Waliachiliwa mbali na wakateketezwa kwa adhabu. Na huu ndio mwendo wa Mwenyezi Mungu kwa mfano wa hao. Na miongoni mwa hawa wakanushao wapo ambao watakuja iamini Qurani baada ya kuyafahamu yaliyomo ndani yake na wakaelewa maana yake. Na kipo miongoni mwao kikundi ambacho hakiamini wala hakiachi upotovu wake. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anawajua vyema wakanushao mafisadi na atawalipa kwa vitendo vyao.